Na sasa tuelekee mkoani Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ameahidi kufanyia kazi changamoto zinazowakabili waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha na kuahidi kushirikiana nao kikamilifu katika kuleta maendeleo endelevu ya mkoa huo. Akizungumza wakati akifunga kikao kazi kilichoandaliwa na chama cha waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha, Mongella amesema kuwa waandishi wa habari wamekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kuwa vivutio vilivyopo mkoani Arusha vinajulikana. Amesema kuwa mkoa wa Arusha unachangia kwa kiwango kikubwa katika pato la taifa kupitia shughuli mbalimbali za utalii zinazofanyika mkoani humo.
Sasa mimi niwaahidi, nimesikia changamoto zimetajwa, mimi nazichukua kwa ujumla wake kwenda kukaa na wenzangu, na nitaomba nakala ya ile statement. Nitakaa na wenzangu, tutajadiliana wapi tuboreshe na kuna changamoto gani, na ikibidi hata viongozi tutakutana ili tueleweshane. Inawezekana kuna baadhi ya maeneo mmeyataja, labda nao wana utetezi. Sitaki kusema kwamba ni mapungufu ya moja kwa moja hapa, lakini mimi yaliyotajwa nimeyachukua kwa unyeti wake, kwa umuhimu wake, na mimi niwaahidi muda si mrefu nitayafanyia kazi. Na tuwe tayari kutoa maoni ya marekebisho ya sheria ambayo yatazingatia mustakabali mwema wa nchi yetu.
Awali akimkaribisha mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha, Claudi Ngwandu, amesema kuwa kumekuwepo na changamoto kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha, hasa katika kupata habari kwenye baadhi ya taasisi za serikali ikiwemo jeshi la polisi mkoa wa Arusha.
Ni ukiacha hizi za ulinzi na usalama wa mali za raia, ni kutoa taarifa za matukio mbalimbali ya uhalifu ya nini yanayotokea hapa mkoani. Na kazi ya waandishi siku zote ni kuhoji, ni kuuliza, ni kutafuta ufafanuzi. Lakini mwenzetu amekuja na utaratibu ambao sasa anatumia vijana wake kutuletea taarifa, yaani wanatuandikia story. IGP anaongea na waandishi wa habari, anatoa ufafanuzi. Msemaji mkuu wa jeshi la polisi anaongea na waandishi wa habari, anatoa ufafanuzi. Lakini kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha anawaandalia waandishi wa habari story.
Nao baadhi ya washiriki wa kikao kazi hicho wameshukuru kwa ushirikiano ulioonyeshwa na mkuu wa mkoa huyo na kuomba ushirikiano huo uendelee.
Kwa sababu unapokuwa una maswali, una dukuduku, una maoni, una ushauri ama una taarifa unafuatilia, inakuwa tu iko kwa upande mmoja, lakini story nyingi zinatakiwa ziwe zimebalance, zina mizani. Huwezi kuandika kwa upande mmoja, lakini unapofeli kwa upande wa pili kwenye kubalance story, kidogo inaleta changamoto kwa sisi waandishi wa habari katika kutekeleza majukumu yetu.
Kipekee namshukuru mgeni rasmi, japo alikuwa na majukumu mengi, lakini alionyesha kuthamini na kujali mwaliko wetu. Ameweza kufika hapa na kutuzungumza nasi, na ameahidi kuchukua changamoto, mapendekezo ambayo tumempatia. Tunashukuru sana.
Hiki ni kikao cha pili kilichoandaliwa na chama cha waandishi mkoa wa Arusha ili kujijengea uwezo kwenye masuala mbalimbali ya waandishi wa habari. Tukisalia jijini Arusha,